Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA mkoani Tanga imeendelea kupambana na biashara za magendo ambazo zinadaiwa kuwa ni biashara kubwa mkoani humo. Hayo yamesemwa na meneja wa TRA mkoani humo Masawa Masatu wakati wa kukabidhiwa majahazi matano yaliyokamatwa kutokana na doria zinazoendelea kufanyika.
48. Naona kwa hiyo ni kazi kubwa sana. Kazi kubwa sana. Kwa hiyo haya yalikamatwa kutokana na ushirikiano wa vyombo vya ulinzi na usalama. Kushirikiana na wenzetu hapo, manager TPA hapo tumeshirikiana sana kuhakikisha kwamba angalau hizi kazi zinafanyika. Yeah.
Mkuu wa mkoa wa Tanga Tobias Mwilapwa amesema biashara ya magendo ina hatari kubwa kwa wananchi kwa kuwa si salama.
Kazi ya kawaida ya serikali, lakini tunaangalia hatari mbili ndani yake. Moja, ndani ya magendo ni kwamba bidhaa zinapita katika mlango usio rasmi na hazikaguliwi, hazidhibitiwi, hatuna uhakika ziko salama kiasi gani. Zinaingizwa kwenye soko, watu wanakula, pengine ni hatari kwa sababu hazijapita kwenye mlango wake unaofahamika. Ipo hatari ya kuwa na bidhaa ambazo wanakula watu wetu ambazo hatuna uhakika kama ni salama.
Kwa upande wake, naibu waziri ofisi ya waziri mkuu sera, ajira, vijana na watu wenye ulemavu Anthony Mavunde amesema kuwa suala la magendo linaathiri viwanda na upatikanaji wa ajira.
Kukushukuru sana meneja wa TRA mkoa wa Tanga pamoja na timu yako nzima pamoja na viongozi wote wa bandari kwa kazi kubwa ambayo mmeendelea nayo ya kufichua maovu katika eneo letu la bahari, na hasa kwa kukamata vyombo hivi ambavyo vimebeba bidhaa za magendo, ambazo bidhaa hizi zikiingia nchini zinakwenda kuathiri viwanda vyetu, na vikiathiri viwanda vyetu maana yake ni kwamba vinakwenda kuzuia pia upatikanaji wa ajira kwa vijana wengi ambao ndio imekuwa kimbilio la sisi kama taifa kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira salama vijana wengi zaidi waweze kupata ajira. Kwa mfano nimesikia hapa.
Mamlaka ya Mapato Tanzania imesema itaendelea kushirikiana na wananchi pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama ili kufichua na kukomesha biashara ya magendo ndani ya mkoa wa Tanga.